Kama bado hujasubscribe, na kukumbusha usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa Tiba za Asili TZ. Na ndugu zangu, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Naam, sasa hivi nimebadilisha jina kutoka katika Tiba za Asili TZ mpaka kuja katika Bongo Fasta. Kwa hiyo watu wengi inawezekana kwa na kuishangaa na kuona kama labda sengine kama mtu yani umemuadi hivi wakati alisubscribe mwenyewe. Kwa hiyo haupaswi kushangaa na naona kitu kama cha kawaida kabisa. Na leo tupate faida kwa mmea wa mchaichai. Na maana mmea wa mchaichai watu wengi sana wanakuwa wanaufahamu. Na faida namba moja wapo ya mmea wa mchaichai kwamba tunautumia kama kiungo katika chai. Pia vile vile mmea huu wa mchaichai una faida ya kushusha presha ya kupanda. Kwa mtu ambaye ana tatizo la presha ya kupanda, basi unaweza ukatumia majani yake ya mchaichai hayo. Utayakata, utayakunja kunja vizuri, utatia katika sufuria yako, utatia na maji, utachemsha, utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, panapo majaliwa ya Allah, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mmea huu wa mchaichai una uwezo wa kutibu maradhi kama vile UTI. Kama unasumbuliwa na tatizo hilo la UTI, basi cha kufanya unatakiwa uyachemshe majani yake hayo. Ukishachemsha, ishachemka ikitoka rangi, basi utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na vile vile mmea huu wa mchaichai una uwezo na maajabu ya kuondosha maradhi ya kichawi mwilini. Cha kufanya unatakiwa majani yake hayo uyachome. Ukishachoma majani yake hayo yatatoka unga. Ule unga wake ndio utatumia kulamba. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini kama uwezekano wa kuyachoma hakuna, sio mpaka uyachome, unatakiwa unaweza ukatumia hata kuchemsha tu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 na kwa muda wa siku 14 kwa wale wenye tatizo la miaka mingi. Naam, mmea wa mchaichai una faida nyingi zaidi, lakini mimi leo nimekuletea faida chache tu. Lakini kama watu watapendelea darasa hili basi vile vile unaweza ukatoa maoni hapo, nikaandaa darasa lilokuwa full kwa muda mwingine au kwa siku nyingine. Lengo watu wajifunze zaidi. Naam, asanteni sana kwa wale walionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii.